Yesu Kristu. Awali ya yote nianze kwa kutoa pole sana kwa familia,
Tangu barikiwe.
mama mjane, watoto, familia nzima ya kina Anthony. Ndugu zangu, msiba hauzoeleki, msiba haujawahi kuzoeleka.
Hata siku moja baba.
Kwa kweli tumeumia na kifo cha ndugu yetu Mligo. Kwangu mimi Mligo alikuwa zaidi ya diwani, zaidi ya kiongozi, alikuwa ni rafiki, na nilijua kwamba alikuwa rafiki wa Sigrada wa karibu, hata yeye aliniambia. Kwangu mimi kama mbunge ndio alikuwa miguu yangu kwenye kata hii ya Lugenge, na mimi na yeye tumefanya mengi na bado mengi tutakiwa kuyafanya. Kwa hiyo nimesononeka sana sana na kifo cha rafiki yangu Filoteus sana. Toka ameanza kuugua nilikuwa nafuatilia na nikatuma vijana wamfuate Dar es Salaam kwenda kuangalia kama mambo yanakwendaje. Walikwenda, bahati mbaya hawakumuona, lakini akanipigia kwamba nashukuru vijana wamekuja, niko kwenye matibabu, lakini nimepokea salama, na nimeendelea kuwasiliana naye, na maneno yake yalikuwa ni haya: Mheshimiwa, nitatoboa tu. Ndio maneno aliyokuwa ananiambia, usiwe na wasiwasi, tutatoboa, akiwa na imani kubwa kwamba changamoto aliyokuwa anapitia itakwisha na mwisho wa siku atarudi afanye kazi, aungane na Wanalugenge. Wanalugenge wote kuanzia Idiani, Lugenge wenyewe, Kiaula na hapa nyumbani Kisilo, niwape pole sana kwa msiba huu mkubwa. Ndugu zangu, tuendelee kumtumaini Mungu, yeye ndio kila kitu. Na padre ameshaongea mengi pale kanisani kuhusiana na kutenda mema. Ukisoma barua ya Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 6 kuanzia aya ya 9 hivi inasema, Mungu hadhihakiwi, Mungu hadhihakiwi. Kila mtu atavuna alichopanda. Maana yake nini? Ukiwa mtenda mema utavuna mema, ukiwa hausomeki hauna cha kuvuna. Ndugu zangu, umati huu unaonyesha namna gani Mligo alikuwa ni mtu aina gani. Alikuwa mtu mkarimu sana, mcheshi, sijawahi kumkuta mimi amekasirika. Alikuwa ni mtu wa pekee, ukweli lazima useme. Alikuwa ni kiongozi mahiri. Tumepoteza mtu, lakini tumtegemee Mungu, kwa sababu alimleta Mligo, atamleta na mwingine. Anaweza asiwe kama Mligo, lakini tutampa nafasi, labda anaweza kawa zaidi ya Filoteus Mligo. Ndugu zangu wana Lugenge, kwa nafasi hii niwashukuru sana kwa ushirikiano. Najua tumeumia sana, na mimi nilipata taarifa juzi, mdogo wangu Sigrada alikuwa wa kwanza kuniambia tukiwa bungeni, wakati ananiambia alikuwa ameshaondoka. Mimi nilikuwa na shughuli ya kukamilisha jana, nimeikamilisha na sikuikamilisha. Nimeomba ruhusa, nikasema siwezi kuchelewa kuja kumzika rafiki yangu na ndugu yangu. Namshukuru Mungu ameniwezesha nimefika hapa. Lakini nikiwa njiani nilikuwa nawaza mengi. Nikasema hii safari ni ya wote. Safari za usiku na mimi ningeweza nikaishia mahali. Nikaja jina tu hapa. Maana yake nini? Maana yake tuwe tayari muda wowote. Safari hii ni ya kila mtu. Mapito yanaweza katofautiana. Ndio maana tunasema tumkatae shetani. Tumkatae kweli kweli kwa matendo na kwa maneno. Tumkatae kweli kweli. Na mazingira kama haya, amesema mwenyekiti hapa, ni mazingira magumu sana.
Wengi, sio wote, wengi tunaingiwa na kila aina ya mawazo. Ni kibinadamu, alaumiwi mtu. Wengi tunakuwa na hisia kali, alaumiwi mtu. Lakini tuendelee kumtegemea Mungu kwa sababu yeye ndiyo muweza wa kila kitu. Mtume Paulo anasema kufa ni faida, lakini kuishi ni Kristo. Kuishi ni Kristo. Tumtegemee Mungu katika maisha yetu, tumtegemee Kristo. Mimi nilikuwa naitana na yeye, yeye alikuwa ni ex-seminarian kama mimi. Sasa Sigrada anasema alishindwa upadre. Upadre huwa haushindwi. Hao mapadre hao usiwaone, ni kwa neema kubwa kweli kufikia hii nafasi, hii ngazi. Ni neema. Na mimi nashukuru kwamba huyu seminari amepata wa kumsaidia. Mimi nimefurahi sana. Na nimalizie kwa kusema wakati naondoka, Sigrada, wabunge wenzio wameniambia nikusalimie, nikupe pole sana. Walipata habari kwamba umefiwa na mtu wako wa karibu, baba yako, wanakupa pole sana. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema ofisi ya mbunge ni ofisi ya faraja, lakini ofisi ya mbunge sio ofisi ya matangazo. Kwa hiyo mimi niliyoyafanya kwa Mligo siyasemi hapa, na nitakayofanya mimi siyasemi hapa, zaidi ya kusema nitawasiliana na familia kuwapa rambirambi za ofisi ya mbunge. Baada ya kusema hayo, nimalizie kwa kusema raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni sana.
Asante.